Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida, please ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We. Najua sana kuacha mjulusi Kenya kwa miaka 2 sio rahisi eh? Wengi wanasemanga ni kuacha watoto. Kwa wale waliojiamini, kuacha watoto miaka 2 sio rahisi. Lakini kuna hii information yenye imenifikia kwa kweli sijasikia raha. Na mimi kama ni mahali kwa kuwatetea Timu Strong nitawatetea, lakini kama ni mahali kwenye hamujafanya sawa, pia hapa napo nitasema hamjafanya sawa. Guys, kuna huyu mwanadada mwenye alisema anahitaji kusafiri eh? Akaenda kutafuta broker na broker naye akampeleka kwa agent ili aweze kusafiri. Akaprosesiwa kila kitu, akapata passport. Alafu nasikia hata birth certificate pia nayo alikuwa ajua hata iko wapi, ikaprosesiwa akapata. Hmm? Akafanyiwa kila kitu, medical, everything akafanyiwa guys, mpaka zikapatikana. Lakini I am very disappointed. Hivi niwaulize, munajua kuna watu wenye wametamani kusafiri hawajapata safari? Hivi niwaulize, munajua kwamba kuna watu wenye wanataka at least hata wao nao wakuje wasomeshe watoto wao, familia zao ziweze kupata chakula, but hawajasafiri, wanatesekea Kenya, hawajapata hata Mwarabu wa kuwachagua. Maana huku basi watu tunamwagwa kama mahindi wenye hawajawahi kujua. Ni neema tu ya Mungu ikuangukie uokotwe mapema picha yako. Chenyewe kuna kinafanyika ni hivi. Wakati unafika pale unapigwa picha, alafu picha inatumwa huku Saudi Arabia. Ikifika huku Saudi Arabia zinaprintiwa, zinawekwa kwa meza. Bosi akija, kuna msichana anaonyeshwa hizo picha. Akionyeshwa hizo picha, basi anachakura chakura. Kama neema yako iko mbele, basi unachaguliwa. Navo kama wewe ni wale waliolaniwa miaka enda miaka rudi, unapata picha yako ikichukuliwa, watu wakikuja, picha yako inaregeshwa nyuma, inaregeshwa nyuma, inaregeshwa nyuma. Ndio hapo unasikia nimekaa sana kwa ofisi lakini sijachaguliwa. Ehe, ni kwamba huku nako hujachaguliwa, si kwamba ni agent anahusika. Mpaka wewe uchaguliwe huku ndo process ianze, na wewe nawe, ili agent naye aweze kuambiwa basi msichana saa hii anaweza akasafiri. Huyu mwanadada alichaguliwa, kapata sponsor, akaprosesiwa kila kitu. Guys, hivi mnajua ni gharama ngapi Mwarabu huwa anatoa kukuleta wewe? Ama unafikiria huwa ni mahali pa miguu? Unaweza ukatembea ukaingia Saudi ukarudi. Niliwaambia kuna shortcut but shortcut hiyo ile ya process. Waarabu hawafanyi shortcut kuja na meli ama kuja na basi. Hmm? Ni process zenye huwa anazifanya, ni pesa, ni pesa, ni pesa. Huku anatoa 13,000 I think, sijajua, but sasa hivi venye uchumi wa Kenya imepanda, pengine hata wanatoa hata 15,000. Unaimagine Mwarabu wenyewe ametoa hiyo pesa yote kukutolea wewe, akakutolea ticket uletwe. Hmm? At the end of the day unampatia bwanako simu, hautaki kusafiri. After umetolewa passport, eh? Umekatiwa ticket, umefanyiwa medical, umefanyiwa kila kitu, hmm? Siku imefika na wewe nao upande ndege usafiri, unampatia sweetheart wako simu. Abeg abego, kwa nini haungesema mapema? Mnasemanga maagenti saa zingine ni wabaya, lakini hata nyinyi nanyi mnawatia wakuwe wabaya, kwa sababu si kwa design hii. Mtu hawezi akakuprosesia kila kitu. Kama unajua hautaki kusafiri, uko na zile mguu mbele mguu nyuma, ambia agent mapema, mi nimekuja baba, lakini siwezi kusafiri, sitaki, yani sitaki. Wewe stop kila kitu, mimi sitaki kwenda. Amekuanika sasa Facebook, ushapigwa mwaniko, ni wapi kwenye utaenda sasa usafiri tena?
Utasafiri tena wewe? Sura yako venye imetandazwa mtandazo hivyo iko kila mahali. Ni ajenti gani kwenye utaenda upokelewa? Kwa sababu najua huyo mwenye sahi umempatia simu, hati breaking iko barabarani, ndo ile inakuja na meli haijafika, lakini iko almost kufika. Wasichana wangu, kama unajua hautaki kusafiri, ambia mtu mapema. Mimi huwa nasema haina haja upate laana za kozi. Hii ni laana, hii ni laana, hii ni laana. Tiketi imekuja imeandikwa kwa jina lako, bosi amekuchagua wewe na jina lako, atapelekewa vipi msichana mwingine mwenye hajamchagua? Hawa watu wana makisura. Mimi hii ngozi yangu hivi ilivyo, nikose kwenda mimi kupelekwe mtu mwingine? Yeye si kipofu, atajua tu mimi nilibadilishiwa, na hata huyu msichana anaweza kuwa simpende. Kwa nini umefanya hivi? Na kama kuna wenye bado wako na tabia kama hizi, hiyo tabia muiache, mnajiharibia nyinyi wenyewe. Utakuja ukue uko na emergency ya kusafiri kwa sababu unahitaji msaada usafiri usaidie familia yako, but kwa ujinga huu ukakosa kusafiri. Kama ulikuwa unajua mimi siwezi kumwacha huyu sweetheart ukwaju, kama ulikuwa unajua kabisa mimi huyu kirango wangu siwezi muacha, yani hata kwende kurudi siwezi. Maana wengi wenu mnaogopa mkiwacha watapiga maji wengine. Kawaida mama, kawaida kupiga maji hiyo kawaida, wanaume kupiga maji. Sisi wengine tushashukuru. Kwani unafikiria sisi wengine hivi ukituangalia hivi hatuna mabwana jamani? Tuangalie tu vizuri. Tunapiga midomo, unafikiria tuna mabwana? Tunao, lakini tumewachia Mungu. Once ume decide kusafiri kuja kutafutia watoto huku, Basi unasema Mungu, kuna nyimbo ni wewe Bwana, nimebaki na wewe. Yaani unaacha kila kitu, unabaki tu na Mungu. Navo kama alikuwa amekwambia kwamba basi wewe ukisafiri ujue ndio mwanzo mwisho. Wanawake, wewe mwanamke, ha? Wewe kisura chako mimi ni shakimaki, nikukute huko kwa ombaomba huko TikTok huko, sijui mi wanangu hawana chakula na tiketi ndio ile. Nimesikia huzuni sasa, tiketi zimepanda guys, tiketi sasa zimepanda. Sasa usikie mtu kama huyu anasema agent hataki kunipatia pasipoti yangu. Nisi usikie mtu kama huyu, nilitaka kusafiri but sikusafiri, agent amekwamilia pasipoti yangu. Utasupport? Nikute mtu akisupport, nijikute ama nikute mtu akisupport, tutabebana. Hii yenye amefanya kitendo kingine chenye sicho ubinadamu hata. Hii ni hasara guys. Kama hautaki kusafiri, sema tu sitaki kusafiri, ili wenzako aingie hapo. Mwenzako atasafiri. Kama wewe hutaki kusafiri, basi mwenzako atasafiri, kuliko kufanya vitu kama hivi. Hii ni neema yenye umechezea mwenzako, angeipata. Yule Mwarabu angeambiwa chagua msichana mwingine, huyu hata ana mimba, angedanganywa hata shagala hamel khalas kuditani, na angechagua. Hawa watu wako vera huwa wanaelewa. Ukimwambia kudi suratani hadha shagala fi hamel, takwambia oh, mashallah tabarakallah, khalas ana khali ana jibitani. Lakini sasa unadanganya, faida gani sasa ndipo utaipata? Ndipo utaipata faida gani? Laana tu mnajitafutia hata abeg.